Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha?
Chiku, ni kwa nini umekubali kuolewa na huyu baba na unajua kabisa amekuzidi umri? Sasa basi, mimi siwezi kushiriki katika hii harusi, na hivi ninavyozungumza na wewe, mimi naenda zangu.
Dada, sio kama mimi nimependa kuolewa na yule mzee. Sema mama ndo kapenda.
Sio mama, kabla ya maandalizi haya ya harusi ulikuwa na haki ya kukataa, ila mpaka umejipanga hivyo, basi wewe ulikuwa na dhamira.
Hapana, mimi namsikiliza mama.
Unamsikiliza mama eh? Hii harusi utacheza wewe na mama yako.
Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha? Kenapa tak tidur lagi ha?
Naombeni mnisaidie wakuu, kesho tunakwenda kukamilisha.
Usipotimiza ulichokiota ndicho kitakachokutokea.
Chiku binti yangu, tambua mama yako anakupenda. Na nikisema nakupenda, tambua nakupenda kweli. Wewe unajua kabisa ni binti yangu wa pekee. Ni binti yangu wa pekee katika familia. Sina binti mwingine Chiku. Mimi najua mwanangu, najua unaumia. Na sio wewe tu, hata mimi. Najua kabisa kwamba sio chaguo lako. Na hata tukiangalia umri, amekuzidi miaka mingi sana. Lakini kulingana na hali yetu hapa nyumbani mwanangu, hebu nitazame mimi mama yako. Halafu sio mimi tu. Usinitazame mimi Chiku peke yangu. Hebu muangalie na kakako Zumba. Hapo ndipo utajua mama nini anamaanisha. Binti yangu Chiku, nisamehe mwanangu. Sina njia yoyote nyingine. Hivi unajua wewe ndo mkombozi wetu mwanangu. Wewe ndo kila kitu hapa nyumbani.
Mi naomba unisamehe mama. Sio kwamba nafanya hivi Chiku sikupendi, lakini haya imebidi mama. Umenielewa mwanangu?
Mama, maamuzi uliyofanya sijayapenda. Chiku bado mdogo, unamwezeshaje kwa mtu mzima kama yule? Kwa nini usimwache afanye chaguo lake, afanye maisha yake, aishi maisha yake? Eh? Mama, maamuzi uliyofanya leo yatakugharimu kesho, na utalia machozi ambayo utatafuta mtu wa kukufuta machozi na hautampata.
We koma wewe. Tena ukome kama alivyokoma mbwa kwenda sokoni. Nisikilize. Kwanza wewe toka ulivyoanza kuvaa hivi vivazi vyako vya ajabu, basi unajiona umekua. Yaani umemaliza kila kitu, si ndio? Uliona wapi mzazi anarekebishwa na mtoto? Eh? Sasa nisikilize vizuri. Sio Chiku. Hata wewe. Akitokea kikongo mwenye mafuta yake na kuozesha. Mchana kweupe, jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Na hakuna kunistopisha. Tena, naomba chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Mimi ni mama yako na nitabaki kuwa mama yako. Mbwa mbuzi wewe. Kwenda ndani huko. Toka hapo. Mbavu wewe. Ha? Yaani mkojo nilokojoa mwenyewe uje uninyooshe eti mama kinyi. Allah. Shuba miti.
Wende shoga yangu, kwa nini hukufika kwenye harusi ya mdogo wako?
Kwambia kitu Lisa, mi ni mdogo kimwili na umri, sio kiakili. Sijui unanielewa. Mimi sikuafiki swala la mama kumwozesha Chiku na yule mzee, kwa sababu hata ukitizama Chiku na yule mzee ni vitu viwili tofauti. Kwanza yule mzee ni mtu mzima, afu mdogo wangu ni ana umri mdogo, ukiangalia na miaka 17 tu, sio umenipata? Kwa hiyo mimi sikuafiki swala la mamangu kumwozesha Chiku na yule mzee, na ndio maana hata kwenye harusi hamkuniona.
Lakini ni kweli shoga yangu, kuolewa na babu kama yule, afu ukiangalia Chiku na mimi kiumri tunaendana, yaani huu ni unyanyasaji wa kijinsia, sijakubaliana nalo kwa kweli. Hapo shoga yangu umenena.
Ndio hivyo.
Kavumba, kuna muda inatubidi tukubali kuviacha vitu tunavyovipenda ili tu kujitengenezea amani.
Somoe, najitahidi sana kufanya hivyo, lakini naona kabisa siwezi.
Inabidi uweze.
Hivi Somoe, Chiku amefuata nini kwa yule mzee? Ndio pesa au?
We acha tu. Yule mzee mke na mwanae amefariki katika mazingira ya kutatanisha sana.
Afadhali hata wewe unaijua vizuri hiyo familia. Mimi sijui chochote zaidi ya kuhisiwa tu ni mshirikina.
Sikilizeni nyie mabinti, ninawaomba muwe makini sana, kwa sababu ulimi uliponza kichwa na udogo wa sikio usije ukaponza ukubwa wa kichwa. Hii ndo nyumba yetu kama ulivyoiona. Kaa hapo. Sasa kile chumba cha mkono wa kulia pale ndiyo chumba ambacho tutakuwa tunaishi mimi na wewe, na hichi cha mkono wa kushoto pale kile ni chumba cha matambiko. Tunajua tena sisi watu wa zamani kidogo mambo ya asili hatuwezi kuacha. Karibu sana.
Mume wangu, kwa nini nyumba yote hii unaishi peke yako?
Ndiyo, ninaishi peke yangu, ila kuna mtu nimemwandaa kwa ajili ya kuja kutupikia wakati tukiwa kwenye kipindi cha saba, ila saba itakapokuwa imeisha ataondoka. Karibu mke wangu. Huyu unaomuona hapa ndio mtu ambaye nimemwandaa kwa ajili ya kuja kutupikia kipindi tuko saba. Huyu ni bubu, haongei, ila unachoongea anasikia. Sasa mimi kuna sehemu nataka niende mara moja, lakini sitachelewa kurudi, nitawahi kurudi mapema kabisa.
Sawa, na mimi nipo ndani.
Kavumba, bila shaka unafahamu kuwa Chiku nimemuoa. Hivyo basi sihitaji kusikia wala kuona ukiwa na mahusiano naye, na kama una namba zake futa.
Ina maana unanitisha, si ndio?
Nakutisha? Sasa kama unaona nakutisha, nenda kinyume na matakwa yangu.
Karibu mpenzi wangu. Karibu ndani hata mara moja.
Hapana, siingii.
Uingii kwa nini?
Nakujua wewe. Maana nikiingia huko ndani utaanza mambo yako.
Sawa kama uingii.
Mamangu anaumwa sana. Nilikuwa na shida ya pesa, mpeleke kwa mganga.
Zunde, ningekusaidia ila huwezi amini, nimetoka kulipa kodi juzi tu hapa. Ninapokuambia sina hata senti 5.
Unalipaje kodi bila kunishirikisha? Ina maana ipo siku utakuja kuoa mwanamke humu ndani na usinishirikishe. Au unalipa kwa sababu nalipa kodi humu ndani? Sikia. Nimekuja kuomba msaada kuhusu mamangu. Sasa basi, naondoka na usinitafute.
Zunde, Zunde.
Nilikuta miskulu zake tatu. Na baada ya kuamka nikakuta message ambayo inazungumzia kwamba yupo kwenye hatari. Nikaona nani ambaye anaweza kumsaidia Chiku kwa haraka. Nikakuona wewe Somoe. Wewe ndo rafiki mkubwa wa Chiku. Na hata kwenye ndoa yake wewe ndo ulimsindikiza. Na wewe ndo ulisimamia kila kitu kama rafiki. Na kuomba chonde chonde, hebu nenda kamsikilize Chiku ana tatizo gani, ili huyo niambie tujue namna gani ya kuweza kumsaidia Chiku.
Kavumba, unataka kunitoa kafara, si ndio? Niende mimi kwa mzee Balozi. Alivyo mchawi, alivyo gwiji. Kavumba, unataka nikafe mimi huko? Tangia umeona sijai kwenda mpaka sasa hivi. Alafu leo niende. Akiniona atasema nimeenda kufanya nini? Ndio imagine sasa nimemkuta. Atasema nimeenda kufanya nini? Kavumba, mbona unaonea huruma wewe? Babangu mimi siwezi kwenda.
Somoe, hakuna ambaye anaweza kumtetea Chiku kwa sasa. Wewe ndio mtetezi wake. Wewe ndio mkombozi wake kwa sasa. Unapaswa upigane kwa sababu ya Chiku. Ukumbuke Somoe. Hebu kumbuka rafiki wenu ulivyokuwa na Chiku. Wakati mimi nipo naye kwenye mahusiano, ni mangapi nimekusaidia? Ni mangapi nimemsaidia? Basi kumbuka hata kiapo chake chako na wewe. Mliapa vipi? Mlizungumza vipi? Kisimani. Alikusaidia mangapi? Alikubali kumwaga damu yako kwa sababu yako wewe. Ugomvi wa wewe na mume wako ilikuwaje? Amepambana kiasi gani kwa ajili yako? Na mpaka anaomba msaada, maana yake mzee Balozi kwa sasa hayupo. Ni kitendo cha kwenda mara moja tu kwenda kumsikiliza na tatizo gani? Nenda mama, nenda kamsaidie, na wewe ndio msaada mkubwa kuliko mtu mwingine yote Chiku. Na kuomba.
Sawa, nimekubali nitaenda.
Mimi nimefurahi sana. Unajua rafiki wa kweli sio kufanana, bali ni kufaana. Watu wanafanana tu mapacha, lakini nafsi hazifanani, ila wewe umekuwa ni mtu tofauti. Nenda kamwangalie.
Zunde, kwa sasa dalili zako sizielewi kabisa. Maana unalala, unatapika, mara udongo, mara ndimu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinachokusumbua?
Mimi nina mimba.
Kwa hiyo ina maana mimba ndio inakunyima amani kiasi hiko?
Ndio. Kwa sababu mimba itaniharibia mipango yangu mingi sana na vitu vyangu vingi vya kufanya.
Zunde, ina maana unafanya hivi kwa sababu mimi sijakuoa, si ndio?
Asa hilo hilo la kuolewa. Nachukia vitu viwili kwenye maisha yangu. Cha kwanza mimba, cha pili kuolewa. Alafu wewe ndio chanzo ya hichi kitu. Na nakuchukia. Na hii mimba natoa.
Zunde. Zunde.
Si ulitoka wewe?
Hapana, nilikuwa bado sijatoka, ila kwa sasa ndio natoka.
Angalia, nitakuja nikufanye kitu kibaya katika maisha yako ujutie. Haupaswi kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Kavumba, nenda kwa mzee Balozi kamsaidie Chiku. Chiku katika hatari. Chiku yupo katika hatari, la sivyo atakufa. Kavumba, kamsaidie Chiku.
Mama samani. Nimekuletea taarifa kutoka kwa Chiku. Alinipigia simu muda sio mrefu, lakini kwa bahati mbaya sikuipokea. Hatimaye akanitumia message ambayo ikizungumzia kuhusu hatari. Kwa alikuwa anaomba msaada. Kwa mimi nikashindwa kufanya lolote, nikasema nije nikupe taarifa mama. Kwa hiyo Chiku anahitaji msaada, naomba ukamsaidie mama.
Hivi unajua Kavumba wewe ni mnafiki sana wewe. Yaani nikizungumzia swala la wanafiki hapa kijijini, wewe ni namba moja. Hebu nikuulize kitu. Kwani uliwashwa nini? Au hiyo miguu yako ilikuwashaje mpaka ukazibeba hizi taarifa za uongo kuja kuniambia mimi mama yake? Wewe ndo babake Chiku? Umemzaa Chiku wewe? Unakuwa na uchungu gani na Chiku? Eh? Alafu kuna kitu nimekigundua hapa. Yaani hizi njama zote unazozifanya hizi njama hizi, unataka kuikatisha ndoa ya mwanangu. Ukijaribu kunyanyua hiyo miguu yako na ukajileta hapa kwa maneno yako ya kinafiki ili mwanangu aachike kwenye ndoa yake, nitakata hizo fito zako. Mchana kweupe, jua linawaka, mbuzi wanakula majani. Tena naomba usisubutu. Mimi ndio mama yake na Chiku, mimi ndio nilomzaa. Mabaya yote mazuri yote nayajua mimi na sio wewe. Iwe mwanzo na mwisho. Kavumba, na kuheshimu. Usisababishe ukaujua upande wangu wa pili. Nafikiri umenielewa. Toka. Toka! Toka basi. Mnafiki mkubwa wewe. Somoe, mimi najua kabisa wewe na mwanangu mlikuwa marafiki sana. Yaani hakuna kitu Chiku afanye bila kukwambia wewe. Na imani hiyo. Lakini huwezi amini Somoe, moyo wangu hauna amani kabisa kabisa juu ya haya mambo ambayo mimi nayasikia. Na mtu wa mwisho wa kuniambia au kunithibitishia ni wewe Somoe. Somoe, hebu niambie ukweli mwanangu.
Ili tu mimi niwe na amani, nijue mwanangu yupo sehemu sahihi au la.
Mama.
Ndiyo mwanangu.
Ni kweli kuna baadhi ya vitu nafahamu. Na isitoshe nilishindwa kukwambia, niliogopa kuvunja ndoa ya Chiku. Kiukweli yule mzee ni mchawi. Yule mzee ni mwanga. Yule mzee ni gwiji. Mzee Balozi kijiji kizima hiki anafahamika. Nilienda kwake, lakini nilichokutana nacho, nimekuta yule mwanamke ambaye alikuwa anakaa naye mwanzo, ambao kila kijiji kizima wote tulikuwa tunajua kwamba kafa, lakini huwezi amini, nimeenda nimemkuta bado mzima, kwa anakaa na maiti ndani. Mama, Chiku yupo katika hatari na kumuokoa mle ni wewe, mimi pamoja na Kavumba, na hakuna mwingine atakayeweza kulifanya hili zaidi ya sisi watatu. Mama, tumsaidie Chiku. Yaani kwa ile nyumba na yule mzee. Mama, Chiku yupo katika hatari, tumsaidie.
Sawa.
Mama, maamuzi uliyofanya leo yatakugharimu kesho, na utalia machozi ambayo utatafuta mtu wa kukufuta machozi na hautampata.
Msaada mama, msaada, naomba nisaidie.